Mambo mazito sana. Then we said salvation inaokaa vipi? Ephesians 2, you remember? 2:8 to 9. For by grace you are saved through what? Faith. Mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, si ndio? Ambayo haikutokana na nafsi zenu, not of yourselves. Ni nini? Ni kipawa cha Mungu. So in salvation, who is a giver? Nani mtoaji? Mungu. Kwenye wokovu mwanadamu ni nani? Ni recipient, mpokeaji tu. Shida tunapoombeaga watu kwenda kuokoka, yani we make a lot of mistakes, we tell them like they are contributors. Njoo umpe Bwana Yesu maisha yako. Umpe. Mtu asiye na roho wa Mungu hana maisha. Umpe, umpe. You are going to receive life. A non-believer has to be told that you were dead in sin. Come and receive eternal life. I gave Jesus my life. I gave. I contributed. Well, I told you in salvation, what have you contributed? Your sin. Actually, you were dead in sin. And you came to receive. Unakuja nasema, utukuzwe Yesu, umekufa kwa ajili yangu, nipe uzima. Sasa unajua, nimeleta maisha yangu, nimeleta. Umeleta nini? Umeleta dhambi zako. You contributed your sin. You were dead in sin. I'm telling you, how does God see the person is alive or dead? Lazima ujue hiyo definition ya life and death before God. So basically, mtu anaweza akaa anaishi duniani, anapumua, amevaa suti, anavuta oxygen na kutoa carbon dioxide, lakini Mungu anasema dead walking. Tukasema kwa lugha ya leo zombie, lakini I don't want to use that. Lakini a dead walking, walking dead. Kuna movie Walking Dead. A person with the, I'm telling you the way God sees things. Mungu anapotazama, do you know mtu hata akifa Mungu anaweza akasema he's alive? If he's dead in Christ, eh? Akifa katika mwili huu, by the way, Mungu ashtuki mwamini akifa. It's just a change of address. Lakini asiyemwamini Yesu Kristo akifa, that's a great loss. That's concern God. Lakini Petro wakati anakufa, he's not even worried. He said, muda wangu wa kuondoka katika maskani haya umewadia. Like the guys actually said goodbye. No believer in the Bible was afraid of death. The guys like to say goodbye. Because they are not separated from life. They are just change address. Do you know that? Mungu akitazama dunia ni kama vile ni rahisi, ni kama vile kufa ni kama kutoka Tanzania kwenda Kenya. He's in control in both realms. Si ndio eh? Kwa mwamini ni kama abadilisha tu address, lakini asiyeamini tayari huko alikuwa amekufa, mwili wake ulikuwa unaishi, lakini roho yake imekufa. Akifa mnakuwa amekufa mara mbili. Wamasai wanasema amedanja. Wanasema amedanja mara mbili. Amekufa akadanja. I'm telling you, that's the reason we preach the gospel. We are supplying life to people. Kwa sababu mtu anaweza akawa anahema, anaona ananepeana, anaona akafikiri anao uzima, lakini Mungu anamuona, you need my life. A man, human being, we are not created to be independent of the life of God. Pamoja na kwamba wamepewa free will, wamepewa nafasi ya kuchagua kuwa na Mungu, to receive the life of God. Ndio maana Paulo, Yesu anasemaje mbele ya kaburi la Lazaro? Mimi ndio huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie hata ajapokufa atakuwa anaishi. Hakuna sehemu yoyote ambayo Biblia inafundisha kifo kitatuondolea uzima wa milele. Hakuna. Ndio maana Paul kwenye chapter 8 ya Romans anasemaje? Alitaja listi, hata mauti haiwezi kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo. It is that powerful that kaburi haiwezi kutenga na Mungu. Is that powerful? Ndio maana ni vizuri kujua unachokihubiri. Tulikuwa tumetoka wapi?
Tuendelee tu hivyo. This is why we preach salvation.
Eh? Yeah, I'm seeing salvation.
We will answer in the three questions.
But that is actually wide.
We will answer in the three questions.
Mnarudi mbele zaidi. Do you understand that? Kwa it's so important. Well, that's actually the reason we preach. You know, Tunaweza tukafikiri tunapohubiri Injili we are talking the mere words, we are just speaking words. They are not words. They are divine wisdom of God to save humanity. Hata kama unaonekana unaongea na sauti ya chini, Bwana asifiwe, Yesu alikufa ajili ya dhambi zako, sauti yako hiyo hiyo inaokoa watu. Sasa useme kwa sababu mimi sina sauti ya kiinjilisti. It's not about volume. Ndio maana kuna wadada fulani wana sauti zao nyembamba, hawawezi kupewa department ya uinjilisti. Sasa tunafikiri kwa kwenye volume. Hallelujah. Na sometimes hallelujah, but tunahubiri ujinga. Matango pori na makorokoro. You see? Actually in a local church tuna wadada kabisa, kuna dada mmoja nikimwangalia anasema na anahubiri kabisa injili. Yaani hata unaweza ana seli tatu, yuko Arusha. She has actually 3 cells. Lakini unaweza ukasema huyu anahubiri na yeye. Tungesema leo ni nini? Ni melancholic. Wale ambao wanaonekana wapole, lakini anaweza kama approach mtu kwa sauti yake upole. Jamani, mtu unaona mpaka ameamini, ameanza kumfundisha, anasema wow. Wow. Karisma ile ya kuongea hana, lakini watu wengi wanaleta Wakristo. Kwa sababu alipojua kweli akajua it's not about volume. It's about what am I preaching. Now it's actually is a power of God at work. In that foolishness of where men see that foolishness is the wisdom of God that saves. Na nasema haya kwa sababu I know kuna watu wengine wamesha disqualify that they are not evangelists kwenye local churches. Wanaona hawana karisma ya kuambia watu habari za Yesu. Kwa hiyo they agusi department ya injilisti. Wametengeneza ndio inaitwa nini? Mimi sisi ni wapelekaji tu, sisi ni wapelekaji, sisi nini? Kwa, oh, yeah, sisi kabisa sisi ni senders. Mimi Mungu ananipa huo upako. Ama the kazi ya kuhubiri injili ni ya kila mwamini. Uwe sanguine, uwe melancholic, uwe phlegmatoka, that every believer has the spirit of God. Kwa hiyo anapoongea is not talking mere words.
Hallelujah.
Si kama unaelewa eh? That's very important. That's very important. Kwa hiyo nilikuwa nasema why we are preaching actually. It's transforming truth. Transforming truth. I'm afraid when some people in the church cannot preach. I'm afraid. Why are you not? Na Yesu bado anasema watendakazi ni wachache, mavuno ni mengi. Na watendakazi wanasema mimi naona sina wito kwenye ile eneo, Bwana hajaniita. Sawa eh? Kwa hiyo tukaenda kwenye Roman 10. Nakumbuka eh? Roman 10:9 to 10. Tukasemaje? What we confess to be saved is not our sins. Sababu hichi ni kimeo kingine. What we confess to be saved is the lordship of Jesus. That if you shall confess with thy mouth Lord Jesus, and shall believe in thy heart that God raised him from the dead, you shall be saved. Ko unafanya nini? Tuambia maana ya kukiri pale. Confess basically ni neno homologeo. Nalikuwa na maneno mawili, homo na logos. Ambapo logos actually speech, what you say, si ndio? Na homo maana yake same speech. Tukasema ni agreement. Maana yake what God says is what I move with. God says, if I believe in Jesus I'm saved, I take that. Si ndio eh? Then tukasema is believing on what God has done through Jesus Christ. Sawa. Tukasema is it resurrection alone? Tukasema no, ni death and resurrection. Romans 4:25. Who was delivered for our offenses and was raised again for our justification. Tukamaliza na mistari kadhaa. 2 Corinthians 5:21. Wakorinto wa pili 5:21. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika Kristo Yesu. Nikasema shida tulionayo duniani huku ni kwamba Yesu alikuwa faithful kuchukua nafasi ya dhambi kwa ajili yetu. Sisi tuna struggle kuamini 100% kwamba tunatakiwa tuchukue nafasi ya haki kwa sababu yeye alichukua nafasi ya dhambi. Sawa eh? Katika uaminifu wake he actually was counted the worst crime ever. Sijui criminal. Na akasuffer, nitaka niseme the best of the judgment au the worst. The worst of the judgment. Si ndio? Ili mtu mmoja alisema hivi, There is no amount of good works that can qualify a person for God's grace. Eh? Umeelewa eh? Hakuna kiasi cha matendo mema atakayofanya mtu ili astahili neema ya Mungu. Tuko mpaka hapo eh? Lakini pia hakuna kiasi cha ubaya atakaotenda mwanadamu ambao hawezi kufikiwa na rehema za Mungu. Did I give you a story of D.L. Moody and the nightclub stripper, casino stripper? Nilikupa story? I gave in another class. Ah, we were talking. Oh yeah. Nitakuwa mifano mingi. Yeah, D.L. Moody alikuwa anahubiri habari za upendo wa Mungu. God love you kwenye crusade pale. Mungu anakupenda, alikufa kwa ajili ya dhambi zako kwa njia ya Yesu Kristo, akada nini nini, anaweza akamwokoa kila mtu. Akamwambia preacher, na mimi. Sasa kuna watu wanaonyeshaga ya kwamba dhambi zao ni konki kiasi kwamba Yesu hawezi kumwokoa. Na mimi anasema everyone. Anasema, do you know me? Sasa, I don't care. Everyone. Sasa, unajua dhambi zangu? Sasa, zote hizo, kila mtu. Sasa, I work at casino. Sasa, everyone. Twist notes. Anasema I'm actually mafunzo kazi eh? Kwenye casino ni wale wanaocheza uchi. Ngoja nitumie lugha hii ngumu kidogo. Stripper ndo sema na mimi. Sema anasema na wewe. Sema let me see. Unaona eh? Kwa akaja kwenye mkutano akasikiliza pale. Alafu jioni akarudi kwenye kazi yake. Tena alishangaa alipoenda kwenye kazi yake, siku hiyo akapewa tip nyingi zaidi. Akamwambia mtumishi, Yesu wako ni noma sana. Nimepewa tip nyingi leo. Alafu mtumishi akawa anaendelea kufundisha, disregard. Akaendelea kuchapa habari za upendo wa Mungu, what Christ has done na nini na namna kwamba ile ina uwezo wa kumwokoa mwanadamu. Akawa anaendelea kusikiliza, alafu akarudi tena akakuta amepandishwa VIP. Kwa hiyo anakuwa anapokea madola mengi zaidi. Good news, aliendelea kusija kusikiliza habari za upendo wa Mungu. Sio mbaya, bora ameendelea kuja. Alafu akaja siku nyingine, alafu akaja siku nyingine, ameshapandishwa cheo, kapanda, hela zimeongezeka. Alafu akarudi siku nyingine akashangaa amewahi, akamwambia vipi, mbona umekuja leo? Akasema leo sijisikii kwenda kazini. Akasema kwa nini? Yaani kama vile imetoka tu. What happened? Kwa nini kimeondoa ile kiu? Yeah. The power of God worked when the message was preached. Yule mtu hakwenda tena. Akaja kabisa akatulia pale, akaanza kujifunza na akaanza kuwa Mkristo. Akaanza kutulia akajifunza. Lakini nobody condemned her, they preached what God did in Christ. Umeona kinachotokea eh? So yenyewe ina uwezo wa kumtransform mtu. Akaanza kuona mabadiliko yanayotokea. And it works always that way. Sasa watu wengine most of the time wakiona mtu kama yule, they change the message. Imagine unakutana na mtu unahubiri Injili, alafu ukakuta umemhubiria, umemhubiria, ukakuta umehubiria watu wote, mimi naitwa nani, naitwa nani, ukasikia, do you know I'm actually a gay? Oh, na basi Sodoma na Gomora, Sodoma na Gomora. Jinga sana. Kwani unafikiri ujumbe wa upendo wa Mungu hauna nguvu ya kuokoa mpaka umtishe na moto? Okay. Hivi unafikiri watenda dhambi hawajuagi dhambi ni mbaya? Ngoja nikwambie, I always tell pastors in the local church, like, sio matisho yanayookoa watu. Najua sigara inaharibu mapafu na wanasoma. Unachukua packet imeandikwa cigarette smoking kills and they push it. Lakini capacity ya kuacha haipo kwenye maonyo makubwa. Nimeambiwa kuna nchi wanachora mpaka mapafu yaliyooza, lakini watu watafuta mpaka kwenye kiozeo. Daktari anajua morphology ya lungs na namna it destroy, he will still smoke. Why? Because instructions alone does not have power. Umeelewa eh? To change.
It takes what? The power of God. Ndio maana I always tell pastors, if you are instructing people and you are not praying for them, don't expect changes.
Sure.
Because you must release power that goes together with what you are saying. Kwa nini? Ngoja nikwambie, okay. Watu wanaenda kuiba, hawajui kuiba ni dhambi. Ngoja niwaambie, wangapi wamewahi kutenda dhambi hapa? Sasa watu ambao hawajawahi. Hapa ninyooshe mimi wa kwanza. Okay, niulize, wakati unatenda hukujua ni dhambi? Au sema hivi, nani? Hivi nilitenda dhambi? Kumbe ile ni dhambi. Baada ya siku 3. Actually, sometimes life in the sense, Mungu wangu, nafanya nini hapa? But that did not give you the capacity of saying no. That's why it takes the power of God to do the will of God. Now, I always say, God does not instruct a person to do something until he supplies power to execute it. Usimistaken ya kusema nitatii neno la Mungu kwa kujitahidi. Unatafuta mateso. God work perfect. Ngoja sema hivi. The power of God perfect work in a surrendering mode than a trying mode. Kama mnaelewa Kiswahili.
Yes.
Narudia tena. The power of God work best in a surrendered mode than a trying mode. Kwa sababu trying to do God's will on your own is actually rejecting his power. That's why we are not saved by works. We are saved by faith. Faith means I trust someone else. I don't trust myself. Don't miss that. Usichanganye hiyo ngoma. Hiyo ndo mixture a lot of Christians put themselves in. Then I always tell Christians, even when you are talking about Christian walk, it's not you alone. Huwa wanasomaga ile Philippians 2. Work out your own salvation, 12. Work out your own salvation by fear and trembling. Wanaishiaga 12, wangesoma 13. It is God that does in you both to will and to do. Hiyo ngoma shetani hataki uone hiyo ya pili. Anataka uone ya kwamba Yesu, asante kwa kuniokoa. Hapa nitajitahidi, nitapambana niende mbinguni. Hey, mbinguni sio lele mama, itakuwa lele babu. Hautatoboa. Hallelujah. That's why God supplied in you what? The Spirit. Ndio maana mwenendo unaitwaje? Tunda la Roho. Tunda is a language to say a result of something. Tunda, effect. Si ndio eh? Si ndio? Kwa even Christian walk is by the deposit of the Spirit of God. Ukishindwa kurecognize hayo, unakuwa Mgalatia. Kanisa la leo liko kama kanisa la Wagalatia. Saved by faith, trying to walk by the law, the works. Si ndio eh? Maneuvering their way to please God. Alafu wakikwama wanakuaga na hasira sana. I'm telling you, in my preaching of the gospel, I can detect a person living under the law and a person living under the grace of God. They are quite different. Huyu kakunja uso, huyu anafurahia wema wa Mungu. Sababu if you try, you fall many, many times. Na kwa sababu umejitahidi ukashindwa, cha kwanza una develop kujichukia. A lot of Christians have self-hate. Wanajichukia sana. Kwa nini? Why didn't I please God? Nakwambia unaweza ukajichoma na moto na bado ukaiba tena. Sema, kila ukikosea unajitoboa. Toboa. Na bado unaangukia mule mule. Because God's power works better in what? Surrendered mode. Si ndio eh? Surrendered mode. That's very important. Kwa tukasema it is in what? His death and resurrection. Faith yetu iko hapo. Si ndio eh? Tumeona demonstration ya hizo zote mbili kwenye kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo, uaminifu wake katika kutenda na uwezo wake wa kutenda. Kwa Mungu anafaa kuaminika. Si sawa jamani? Kwa nini?
Amefanya. Si ndio eh? Amefanya. He did something. Tuko mpaka hapo eh? Ndio maana Paulo kwenye Wakorintho wa kwanza 15 tulisoma ile 3 hadi 4. For I delivered unto you first that which I also received, how Christ died for our sin according to the scripture. Umeona Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama inavyo maandiko. Ukisikia neno according to the scripture anarifaa nini ndugu zangu? Genesis to Malachi. Kwa basically Genesis to Malachi inafundisha nini? A person will come and die for our sins. As a promise, eh? Yeah. Tunakumbuka eh? Alafu nne anasemaje? And that he was buried. Hiyo na yenyewe ni part of gospel, eh? And rose again in the third day. And then say according to scripture. Kwa properly ukisoma Old Testament vizuri you see that message. I'm currently reading Leviticus. Jamani, zile sadaka zote kama umeshamjua mfahamu Kristo, you understand what's happening there. Mtu akitenda dhambi alete kondoo. Wataweka mikono juu ya hiyo kondoo, alafu nini? Kondoo ataenda kuchinjwa, unanyanyua mikono juu, unatembea hivi. Ngoja nikwambie. Na ukipeleka kondoo kwa kuhani, let me give you an allegory in Leviticus. Maana unapita tu shwa. You see kondoo, wewe ndio umetenda dhambi, kondoo hakutenda dhambi. Si ndio? Kwenye kuchagua ukagulii wewe uwe mkamilifu, anachekiwa kondoo asiye na mawaa, without blemish, without spot. Kwani tumcheki kondoo na kondoo hana shida? Kwa sababu we want to put sin of somebody upon something or somebody. Ndio maana Yesu aliitwa nani kwenye John 1:29? The Lamb of God that taketh away the sin of the world. Kwa Levites were taught to see that. Akija wanamwangalia, hata kama umpendi huyo brother, utamuuliza kondoo yukoje. In fact, hata kama dhambi aliyoifanya inakuhusu wewe na wewe ni kuhani, you shall look at the lamb. Unaangalia lamb anakaguliwa, yeye amesimama mguu pande pale. Alafu ukimaliza kumuona sema yeah, kondoo yuko safi. Sema, yuko safi eh. Anaweka mkono juu ya kondoo. That's the language of faith, transferring. Umeona eh? Ile anasema hivi, he who knew no sin is made unto sin, it made sin for us so that we can become the righteous of God. You see? Then he used in Christ, not in the lamb. Lamb is figurative. Si ndio eh? Then your hand is laid there. Then unaenda unasema nyanyua mikono juu. Yesu ameniweka huru. Ameniweka huru. Wasikia kule kondoo anaungua pale. Bee, anachinjwa. Kondoo ana shida gani ndugu zangu? Hana. Kwani umemcheck umehakikisha without blemish, without spot. Leo tukisemaje? Christ without sin. Do you get that? So that's actually Levitical teaching. Umesikia? And that's a problem many people don't know. You are in the Old Testament, but you read in the light of Christ. Ndio maana Jesus gave example of a man. Do you know kwenye temple kuna sehemu ya kupeleka wanyama eh? Kwenye Luke 18 kuanzia verse 9 to 14. Kuna watu wawili walienda hekaluni kuomba. Hekalu ni sehemu ambayo imejengwa maalum kwa ajili ya sacrifices na worship, si ndio eh? Now, one man went there to sin. One Pharisee went there to sin. Why nikwambia how the Pharisee sinned. Tuko pamoja eh? And one sinner went to be forgiven. A Pharisee alivyoenda, badala ya kuturn and look at the lamb, he looked at himself, and that was sin. He mentioned things a pastor will clap to you today if you do them. He mentioned the thing that, wow, a good Christian. Anasemaje? Mimi natoa zaka ya mapato yangu yote. Makofi tafadhali. You see? Huyo na Mkristo anayetoa zaka ya mapato yake yote. Ukimpa 1000 basi nia ya Mungu. You see? He went in the temple mentioning what he did. What he always do.
Akasemaje? Nafunga mara mbili kwa wiki. Sijui kama wangapi mnafunga mara mbili kwa wiki. Sitaki unijibu, lakini unaweza kujua. Lakini he fast twice a week. Tukasemaje? Wow, another Christian, another score point. Alafu sio tu kwamba alikuwa anafunga na kutoa zaka vizuri, alikuwa na matendo mengine mabaya asiyofanya. Sasa wala mimi si kama watenda dhambi hawa washerati. Mimi maana yake I don't have bad manners. I'm a good giver. I'm a good faster. Hivi faster nani? Yeah. Mnaweza wakaelewa. A good faster. I fast, I tithe, I don't do bad. Jamani, hapo ungesemaje? Huyu si Mkristo sasa ndugu yangu. Si ndio eh? Sasa karibu kanisani kwetu. Hakika utakuwa mzee wa kanisa. Tusubiri comment ya nani? Yesu. Sawa. Akaenda mtu mmoja aitwa nini? Mtoza ushuru. Publican. Sawa eh? Alivyoenda, usifikiri mtu akiwa mtoza ushuru hana tendo lolote zuri. Don't think that. Unafikiri alei familia yake vizuri? Unafikiri hana jambo lolote zuri anafanya? He don't mention any. Akasema be merciful unto me. The word merciful pale ni neno hilaskomai. Hilaskomai is looking at an appeasing or atoned sacrifice. Ni kutazama dhabihu, ndo maana ya be merciful or look at the mercy seat, kwa sababu iko mbele ya hekalu pale.
Yes.
So he did not look at himself, he looked at the mercy seat. Umeelewa eh? Hilaskomai. Lakini Yesu asemaje? Ameondoka yule mtoza ushuru amehesabiwa haki, lakini Farisayo hakuhesabiwa haki. Ngoja nikuulize, religiously and societal the guy was right. Si ndio eh? But the heart is bad. The heart is bad because he approached God with his merits. Ndio maana Isaya anasemaje? All our righteous deeds are filthy rags before him. Yeye akazikusanya akamwambia Mungu, tazama, wewe mkali, mimi unisikilize. Mungu is an influencer who cannot be influenced. Huwezi kumhonga Mungu, haongeki. Hakuna kiasi cha matendo mema asema yeah, I feel you, I got you. Hapo ukiendelea kwa kweli mwanangu uko fresh fresh fresh. Matendo mema ya nafasi yake, lakini kumshawishi Mungu no. Hello? They are actually, as a pastor you utasisitiza kwa sababu yana muhimu wake. Huwezi kuwa na watu ambao kanisani wanafanyiwa manuva kila saa. Utapata taabu sana, si ndio eh? Lakini you cannot present them as the thing to score point with God. That's what we call, Martin Luther alikuwa anasemaje? You are trying to please God with your sins. Actually, when you present good works to bribe God is called sin.
Sure.
Did I say bad works? Sijasema ukipeleka tabia mbaya mbele za Mungu ni dhambi. Nasema ukipeleka matendo mema kama kishawishi ni dhambi. Jamani, if you are trying to bribe God you are sinning. Na tumeenda mbali si kama Wakristo. Tumefika hatua hata tukitoa sadaka lazima tutoe sadaka kwa mbinu za kushawishi. Unataka kumwomba Mungu kitu, unaweka, unaambatanisha maombi. Sasa wewe Mungu wako na askari wa usalama barabarani anayepokea bribe ana tofauti gani? Unampa kitambulisho askari, unafanya nini? Unaweka na 10,000 pembeni hivi. Unakwenda kwa Yehova, Bwana wa mabwana, muumba wa mbingu na nchi, waambia Mungu tazama. You know, I just hate when a Christian sent me money and a prayer point follow. Nasikia pa. Yaani unaona 10,000 imesoma, unasikia mtumishi niombe. Sasa kwani wewe vipi? Nikurudishia unile kwanza, nishibe nikugombeze. Nile kwanza nishibe nipate sauti ya kumwambia.
How do you do it?
Eh?
How do you go about it?
Yeah, I tell them you cannot do what? You cannot bribe God. What if he does Without doing this? Kwa nini? Kwa nini utangulize kwanza?
There are Christians who are good Christians who do not have money to give sadaka.
Yes, maana yake mimi nisiwaombee. Kwanza wananiharibu mimi. Sasa ukiwa na mzigo, umeelewa? Mmeona mnavyotuharibu watumishi wa Bwana. Mpunga ukiwa unasoma sana, baba na prayer point yangu hapa na jana milioni 1 imeingia, unafanyaje hapo?
Milioni 2 wa
Magoti yanawali chini haraka sana. Shida sasa. Tunaanza kuwa watu wajinga. Wakati kwenye James anasemaje? Tusiwaangalie matajiri zaidi ya maskini, ni kumtukana Mungu.
My Lord, my God.
Ndio maana makanisani tunawaweka matajiri kwenye viti vya mbele, maskini tunaweka nyuma.
Dangerous.
And these are believers sanctified by the same blood of Jesus Christ. Why are we doing that? Because we have been destroyed in our minds. Tunaelewana eh? I'm afraid of a person when he give me money to pray. Alafu kingine, ngoja nikwambie shida ya mtumishi utakayopata kupokea. Kingine ni kwamba inawezekana hicho kitu anacho kubribe nao hata Mungu hataki kumpa. It just all out of point. Isipotokea, mtumishi, lile jambo letu ni mwaka wa 6 halijatokea na umekula hela. Nataka upate feeling you are a pastor. Huyu mtu anamuomba mtu mume. Ana miaka 45. Lakini kule mtaani anawatukana wanaume. Wewe uko anaandika, all men are dogs and you are there praying for her. Uko mpaka hapo eh? Mwaka 51 anakupigia simu, baba, sijapata lile nini, unakumbuka? Mkumbushe Mungu sadaka zangu. Unaanza maombi, Mungu tazama hela yake nilikula, tafadhali sana. Tafadhali sana. Fanya manuva. Sasa anaanza maombi ya kweli, akamwambia Mungu geuza mtindo wako. Kwa sababu kuna things you don't that you don't only use prayer. Bad manners can cut the power of God. Si ndio eh? Bad manners. Imagine unaambia mimi unanipa hela nikuombee upandishwe cheo. Una kazini baada ya kuingia saa 2 unaingia saa 2:30. Baada ya kutoka saa 11 unatoka saa 10:30. Hivi ni bosi gani atakaye kupandisha cheo? Kama Mungu akimfanya bosi wako apandishe cheo, amwache Sister Mwajuma asiyemwamini Mungu anayeingia kabla ya nusu saa na kutoka baada ya lisaa moja, God will be unrighteous. The power of God worked contrary to the love of God, which cannot happen. You get that? Sio kama mmenielewa hapa. Am I speaking to somebody here? Can I prophesy now?